Ya mpenzi mtazamaji, karibu tena ndani ya Mwamogusii TV Nkoro ya Mwamogusii, nakwambia hapa ndipo ambapo tunakuletea mambo yale ambayo wanasema sijui tendeti ama nini, Kiswahili kigumu kweli, lakini tunashukuru Mungu kwamba wakati mwingine tena Mwenyezi Mungu ameweza kutujalia siku ya leo. Tuko hapa hewani na dada ambaye ni Malkia Fenny Kerubo. Amefanya vizuri katika ulingo wa mambo ya nyimbo za Injili na ni dada ambaye ni mzaliwa wa Nyamira, maeneo ambayo yanaitwa Magwagwa. I want to tell you kwamba dada ameweza kuinua jina la letu kama sisi Mkisii na tumeweza kutamba kote East Africa because of this lady, beautiful lady ambaye anaitwa Fenny Kerubo. Tuko naye hapa leo. Maeneo hayo unaona ni kama inakaa msitu msitu, lakini ndiko ambako leo Mungu ametujalia kwamba tunapiga interview kutoka maeneo haya, na tunataka tukwambie kitu ambacho kitu kikubwa sana kitakuwa siku ya Jumapili. Wapi hapo? Pale nyumbani Magwagwa. Fenny, vipi lakini?
Yes. Niko chonjo eh?
Uko freshi?
Niko fresh.
Aha, wanasema eti freshi, sijui freshi baridi, sijui freshi barida.
Niambie. Ah, sasa ndio hiyo.
Ya, vipi, siku nyingi sana tangu tufanye interview na Mungu ametujalia kwamba siku ya leo tumekutana.
Kweli.
Tangu wakati ule umepiga mitini, umepotea sana.
Kweli.
Vipi, ulikuwa wapi?
Ah, niko tu, unajua mimi huenda na nikijiandaa, sitaki kuja ovyo ovyo.
Yes. Aha.
Hata kuna maandiko yanasema kwamba I think ni Methali, rafiki akija kwako kila siku kila siku, heshima inapotea, mnakosa.
Ehe. Yes. Heshima inapotea.
So hata mimi sitaki kuja ovyo ovyo, so nimejipanga, nimejiandaa, niko uwanjani vilivyo ya.
Aha. Yes. Aha. Asante sana kwanza nakupa kongole na kupongeza sana kwa nyimbo nzuri ambazo umeweza kufanya.
Asante.
Wakati wa corona najua kwamba ilikuwa vigumu sana, ulikuwa wakati mgumu wa kutoa nyimbo, lakini umetoa nyimbo nyingi sana wa kipindi kile.
Kweli.
Kuna baadhi ya nyimbo pale umeweza kutoa, naomba utaje kwa sababu najua kwamba kuna wengi ambao tumepoteleana, kuna wengi wanakuona kwenye channel hii for the first time.
Yeah.
Hapa katikati umefanya kazi nyingi ila ambayo wengi hawajui.
Yeah.
Itaje hiyo kazi.
Kweli kweli kweli, kazi nafanya ni kazi nyingi mbali na usanii.
Yes. Yes.
So mimi kitu cha kwanza, mimi ni mlezi, mimi ni mama ya wengi waimbaji ambao wanaanza.
Yes. Aha. Yes.
Niko pale kuwatia moyo na kuambia ya kwamba safari si rahisi, lakini ukijikaza na ukimuita Mungu, mwambie Mungu uliniita, wewe ni mwaminifu, kweli hautakata tamaa.
Yes. Aha. Yes.
So niko hapo kwa kumtia mtu yeyote moyo ambaye ameinuliwa na Mungu ama kuna kitu ndani yake.
Mhm. Okay.
So niko hapa, niko ngangari, namshukuru Mungu amekuwa mwaminifu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Umbali huu kweli ni yeye.
Aha.
Hakuna ujanja, hakuna masomo, hakuna chochote.
Yes. Mhm. Mhm.
Hapa nilipo tu umegharimu mkono wa Mungu.
Okay.
So nashukuru Mungu na naendelea kunyenyekea sana sana nikiwa chini yake.
Aha. Mhm. Mhm. Asante sana. Basi anaitwa Fenny Kerubo, mtoto wa Nyamira Magwagwa kwa wale ambao hawajui. Fenny, nataka tuzungumzie sababu ya event because I know this week tuko na very very big event at Home Magwagwa.
Yes.
Nataka tulizungumzie hilo kwamba ni vipi umeweza kuandaa event hii na event hii haswa ni nini ambacho wataka kufanya siku ya Jumapili.
Siku ya Jumapili ya tarehe 24 ikiwa mwaka huu, so ni Jumapili.
Yes. Mhm. Yes.
Nimeandaa mambo makubwa sana na sio ya rahisi, lakini kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na neema iliyoko juu yangu nimeweza kuyaandaa.
Aha. Aha. Yes. Mhm. Mhm.
Niko na event ama niko na inasema homecoming.
Homecoming.
Homecoming hii inakuja, kuna watu tuliona pale kwa Facebook wakiuliza kwani alikuwa ameenda wapi?
Yes. Aha.
Anarudi nyumbani, anaenda.
Ulikuwa umeenda wapi unarudi nyumbani?
Ninarudi nyumbani maana tangu nianze uimbaji ni miaka zaidi ya 15.
Aha. Aha.
Nimeanza kuimba nikiwa mtoto mdogo sana.
Yes.
Na saa hii jamani niko kati, sijazeeka na siko mtoto eh.
Aha. Yes.
So nikaona ni vizuri nirudi nyumbani maana sijawahi fanya event yote nyumbani.
Mhm. Mhm. Aha.
Tangu nitoke, nilitoka na nikatoka.
Yes.
Nikasema kwamba nyumbani ni nyumbani.
Mhm.
Hata kama utalala kwa nyasi, nyumbani ni nyumbani.
Yes. Home is home.
Nikasema kwamba raundi hii liwe liwala, no matter what.
Utarudi nyumbani.
Lazima nirudi nyumbani kwetu nilikozaliwa.
Aha.
Kuna maandiko yanasema kwamba injili inaanzia wapi?
Nyumbani. Well, charity begins at home.
Nyumbani Yerusalemu.
Yes.
So nimeona kwamba wakati huu ninataka nirudi nyumbani kwa wazazi wangu, kwa wachungaji wangu walionilea kiroho, walionikuza, walionitia moyo, mama zangu.
Mhm. Yes. Mhm. Yes. Mhm. Mhm.
So niende pale niambie Mungu ya kwamba asante So naenda nyumbani kwa sababu gani?
Mhm.
Nataka kumshukuru Mungu kwa umbali huu amenitoa, na nitakuwa na waimbaji wengi wengi, maana singeenda nyumbani peke yangu.
Yes. Mhm. Yeah. Okay.
Yeah.
Mhm.
So nitakuwa na waimbaji wengi sana kutoka nje ya Kenya na ndani ya Kenya.
Mhm. Okay.
Kabila zote Kenya hii.
Mhm.
Tuko na Waluhya, tuko na Wajaluo, tuko na Wakamba, tuko na Wakikuyu, tuko na nje ya Kenya tuko na Watanzania, kina Rosemuhando, Neema Mwaipopo, watoto wa nyumbani kama Douglas Otiso na watu wengine ni wengi sana.
Yes. Aha. Yes. Mhm. Mhm.
So ni event kubwa sana, haijawahi fanyika na haitawahi fanyika.
Mhm. Okay. Umesema kwamba kutakuwa na wasanii pale kama Rosemuhando, kuna Neema Mwaipopo na tamani ya kuna wengi wengine ambao tujui, Solomon Mkubwa.
Wengi sana. Nchi mpya. Solomoni ako na mkutano, mwenye ako ni Anastasia Mkabwa.
Aha. Anastasia Mkapwa.
Mungu alinena naye Musa hicho kiatu.
Mhm. Kerusie.
Kuna mwingine anaitwa I'm not analog.
Safi kabisa. Aha, I'm going digital.
Anaitwa
Aha.
Amgwangi tu nini.
Aha.
Aha.
Nimeona paka kuna Embarambamba, msanii wa matope.
Embarambamba yuko pale.
Vipi? Naona wengi wanasema kwamba Embarambamba siku atafunja watoto, ataharibu hema, atafanya nini? Vipi wengi naona kwamba wanasema kwamba asije. Msimamo wako ni upi?
Kuhusu Embarambamba, najua ni wetu.
Mhm. Mhm.
Na mtu kuna wakati amesema ya kwamba mimi nimetoka kwa upande huu mwingine, nimeingia upande huu mwingine.
Mhm. Aha. Yes, yes. Yes, yes.
So kumpokea ama kumrekebisha ama kumuonyesha njia sio kumtupa, ni kumleta karibu.
Mhm. Hapana. Ehe.
So tukimleta karibu, maana kuna ile posta niliweka pale jana kwa Facebook, nikaona watu wanasema hapana, hapana, mtoe kwa list, kama Embarambamba hapana, huyo ataharibu hapana.
Mhm. Yes. Kwa Facebook. Ehe. Embarambamba sikuje. Ehe. Ehe.
So nikawa mambo mengi, lakini kwangu si eti ya kwamba nimemweka kwa makosa, nimemweka kwa kumleta karibu, maana najua tukihubiriwa inakuanga ni vigumu sana mtu kusema kwamba nimechukua hatua ya kuokoka.
Mhm. Mhm. Ah ah. Mhm. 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 Yes, yes, yes.
So yeye amesema ya kwamba nimeokoka, nimetoka hapa.
Mhm. Mhm.
So mtu akitoka hapa hauwezi mtupa.
Mhm. Yeah.
So tukimweka karibu vile tumweka pamoja hivi, ni njia moja ya kumwambia ndugu yangu usiende hivi, ndugu yangu usiende hivi.
Mhm. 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 Mhm.
So mimi sioni shida yoyote, ila tu watu ndio wanafanya nini?
Mhm.
Wanasema kwamba huyo ni sijui kama ni mwenye dhambi.
Mhm.
Na dunia hii na vile maandiko yanasema ya kwamba hakuna mkamilifu.
Yes. Aha.
So yeye ile kitu nampendea, amesema ya kwamba amechukua hatua.
Kila mtu mwenye dhambi. Yes. Aha.
So ni kuonyeshwa tu njia, kuambiwa kwamba usifanye hivi. Kuna mambo unasema hivi na hivi.
Yes.
So sioni ya kwamba kwangu ni tatizo.
Aha. Aha.
Tunampenda, ni mtoto wetu, na akionyeshwa njia lazima tumweke karibu.
Mhm. Mhm. Yes. Aha.
Uwezi mkemea useme kwamba nenda pale, hapana.
Aha. So kando na hawa wa mafans kusema kwamba Embarambamba tolewe, na bado wewe unasisitiza kwamba Embarambamba atakuwa kwenye mkutano huo.
Embarambamba atakuwa kwenye mkutano na ni njia moja ya kumuonyesha njia.
Yes. Ehe. Okay.
Yeah, lazima aonyeshwe njia kwa
How about na I think kuna kitu kimoja kwa sababu Embarambamba akisifiwa sana kuna vile anajisahau. Unakuta yuko ndani ya juu ya hema, ako ndani ya kina mama, ako kila mahali, na usipochunga vizuri atavunja watu.
Hata kwangu.
Vipi, kuna security?
Kuna security wa kutosha, tutakuwa na 20 police officers ambao watamshughulikia in case akivunja hema ama akipiga mtu ama akiangusha mtu pale, atawekwa juujuu.
Yes. Ehe. Yes. Ehe.
Hata yeye I think akiwaona sasa, sijui, unajua akifika pale huwa anajisahau.
Ehe. Yes.
So akijisahau ajue ya kwamba mara mambo, ajue ya kwamba siku ya Jumapili ukijisahau utajipata mikononi mwa babaya.
Ehe. Aha, mwa serikali. Basi safi.
So tutakuwa na 20 officers ambao watakuwa round hapo kwa sababu ya Embarambamba.
Safi kabisa. Basi Embarambamba jua kwamba pale ni Mawawa, ni Nyamira. Ikiwa kwamba pale ukivuka mipaka kuna police station. But hapa tu tuko uwanja uko hapa na police station iko pale, ni ujumbe wa Embarambamba.
Na wako hapo.
Wako hapo hapo. Kwa hivyo hiyo siku utajua vile utacheza. Ni kwa sababu tumelileta hili kwa sababu ya wale ambao wanasema kwamba asikue, so ni kuhakikisha kwamba usalama upo.
Socio. Asialikwe.
I think na hema, mtafute hema zile ambazo zitakuwa very strong.
Tutaweka kamba.
Ni kamba.
Afiki. Kila hema itakuwa na askari, kila hema.
Okay.
Askari 20, so kila hema itakuwa na askari. Wakimwona karibu na wanamwambia hapana. Yeah.
Aha, safi kabisa. Basi nadhani kwamba yule ambaye alikuwa anauliza hilo kwa sasa umejibu.
Yeah. Ingo. Yeah.
So for the first time Kisii tutakuwa na mambo makubwa sana yale ambayo hajawahi tendeka katika maeneo ya Kisii.
Yeah.
Asante sana. Labda kuna hawa waimbaji ambao umetaja, kuna wageni wengine labda wa serikali ambao umealika, wale ambao watakuwa na pale, kwa sababu pia tunapigia debe uongozi ambao ni mzuri. So is there anybody ambaye umealika kama kiongozi atakuja kuzungumzia watu pale?
Yeah, ni wote nimealika wote wale ambao wanasimama kwa viti sasa hivi wanatafuta uongozi na wale tayari wako katika uongozi.
Yes. Aha. Yes.
So nimewaalika wote. Nikitaja sasa sitaweza, maana nimewaalika wote wa women reps, magavana, wale ambao wanataka na wale ambao wanatafuta.
Okay. Yes. Aha.
So ni wote watakuwepo kunikaribisha nyumbani kama mtoto wa nyumbani.
Okay.
So ninaheshimika sana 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 sana.
Okay, that's great. Na tuzungumzie about music album yako. Kuna ile ambayo najua kwamba kuna ile ambayo unashughulikia sasa hivi na kuna ile ambayo utakuja kufanya launch on 2050 ama ni kuja nyumbani tu, yeah, 24th.
24th.
Ni kuja nyumbani tu kusherehekea ama kuna ile uzinduzi ambao utafanya?
Kuna album nazindua ambayo imechanganyika, ni Kiswahili, ni Kilugha, so ni Kizungu, zote hizo pamoja.
Yes. Aha. Yes. Yes.
Nina nyimbo kadhaa kwa hiyo album. Nina wimbo ambao unasema asante, asante, asante.
Yes.
Nina wimbo ambao unasema pia, I think zote ni asante. Yeah?
Zote ni asante kumtukuza Mwenyezi Mungu.
Zote ni asante, kumtukuza Mwenyezi Mungu na kumwambia Mungu asante.
Yes.
So nitakuwa na vitu vitatu.
Aha.
Nitakuwa ni homecoming, ni anniversary, nimekuwa industry for 15 years na ninaleta kitu kipya kuzindua nyumbani.
Yes. Aha. Yes. Aha.
Yeah.
Okay, that's great. Na kuna wale ambao wanaulizia Fenny, labda wangependa kupata nyimbo zako na imekuwa vigumu sana. There is a time you used to go to different markets of Kisii, but for now hakuna mahali ambapo unapata nyimbo zako ila YouTube peke yake.
Yes.
Kuna vile ambavyo wengi labda wakija pale wanaweza kupata albamu zako moja, mbili, tatu.
Wakija pale watapata album zote, lakini kumbuka kwamba vitu sasa hivi vimeenda digital, imeenda online.
Yes. Aha.
Nyimbo nyingi kwa wale watu maybe ambao hawatafika, enda pale YouTube tafuta Fenny.
Yes.
Fenny ni F E N N Y. So ukitafuta Fenny Kerubo Songs zote zinakuja kwa wale ambao wako mbali na wale ambao hawatafika, lakini kwa wale ambao watafika tayari ziko.
Yes. So, aha. Okay, that's great. Na kwa sasa nataka tumalizie, mpenzi mtazamaji, tulikuwa tunazungumzia mambo ya event ambayo itakuwa siku ya Jumapili, na labda huku umepata hilo jambo kwa njia uwazi kwamba kuna wale ambao wanaulizia kwani Fenny alienda Marekani, alienda Tanzania, alikuwa wapi, lakini ni ile kwamba ataka kurudi nyumbani hasa kule ambako amezaliwa, na yale ndiyo maneno ambayo amesoma, yale ndiyo ambao wachungaji wamemkuza. Ni vizuri kurudi nyumbani kuambia watu asante. Kuna watu wengi ambao hutoka nyumbani na ukataa nyumbani na hakuna siku watawahi rudi nyumbani. So it's a time she's going back home na kushukuru watu wa nyumbani kwamba nashukuru kwa ambako nimetoka, wachungaji, walimu wangu. Yote hayo yatafanyika hiyo siku ya Jumapili. Fenny, kuna wengi ambao wanasema kwamba mkienda mbele, mkienda mbali kama waimbaji, wala ambao tunasema kwamba mmepita mipaka, mmeweza kwenda nchi zingine mkafanya huduma. Kuna wale ambao wanasema kwamba mnajipenda sana, ila hamuwauzishi wale waimbaji ambao ni wadogo, muwashike mkono nao wajue njia ya kuweza kufanya vizuri katika industry ya music. Ni jambo hili ni kweli kwamba waimbaji wale ambao mnatajika mnajipenda, mnadharau wale ambao wanaanza vipi?
Hapana, hatujipendi, lakini mtu akikuona, unajua kuna yule anaweza sema kwamba Fenny hawezi salimia mtu.
Yes. Yes.
Fenny baby ana malingo. Fenny, unajua neema ikiwa juu unapata watu wanakuogopa, kitu cha kwanza.
Aha. Aha.
So anaweza kuwa anaongeongea, atakwambia kwamba nataka unisaidie.
Yes.
Na pia ukimsaidia mtu, kuna yule mtu unasema kwamba huyu akiomba usaidizi kweli nataka kusaidiwa.
Yes. Aha. Aha.
Na mtu ambaye unasaidia pia unasema huyu ninaweza msaidia.
Yes.
So pia tunaangalia ni nini huyu mtu amebeba na nini aswa anataka.
Aha. Yes.
So hatujipendi, maana tumetoka hapo hapo walipo leo, hapo ndo tumetoka.
Yes.
So hatuwezi sahau mahali tumetoka tukaweza kusema hapana, hapana, hapana. Njoo ukituona mahali popote, ukinifikia popote, niambie Fenny nataka hivi na hivi na hivi.
Yes. Aha.
Bila shaka tutakusaidia.
Safi kabisa. Nadhani kwamba wale ambao labda usema kwamba hao waimbaji wakubwa wakubwa, kuna hilo jina kwamba waimbaji wakubwa na waimbaji wadogo, najua kwamba hilo limejibiwa. Na Fenny, la mwisho kumalizia, kwa sababu kigezo waza ama jambo kubwa lilikuwa kwamba tuzungumzie mambo ya Jumapili, lakini kwa sababu haya yamekuja, naomba niulizie swali la mwisho ndio tupate kumalizia kwamba utaratibu upi mtu anafuata ndiye aje kufanya korabo na wewe, kwa sababu kuna wengi ambao wanataka kufanya korabo. Kuna wale wanajua kwamba nikifanya korabo na Fenny labda huenda na mimi ni jina langu likatamba, Huenda na mie nikapata subscribers ama views. Ni utaratibu upi ambao mtu atafuata kukufikia wewe apate kufanya collab na wewe ili umupe naye post kidogo ili music yake ipate kuwa katika kiwango kingine?
Cha kwanza, collab, ukifanya collab na mtu si garantia kwamba unaweza inuka, nanipata?
Yes. Yes. Aha.
Si garantia kwamba wimbo yako itapepea, lakini inategemea ukifanya collab na mimi una nia gani?
Aha. Aha. Ehe.
Aha.
Aha.
Kuna wale mtu anafanya collab anasema nataka nifanye collab watu wanishangae.
Ehe.
Nataka nifanye collab watu waniogope. Hapa na Mungu wetu aendangi hivyo.
Yes. Aha.
So inategemea ukifanya collab na mtu una nia gani?
Mhm. Mhm.
So kwa kufanya collab na mimi na uwe na ile nia nzuri, unataka usonge hatua moja.
Yes. Mhm. Mhm.
Maana Mungu ndiye hutoa neema.
Yes.
Mungu ndiye hufanya vitu vinaenda.
Aha.
So mimi Fenny siwezi fanya wimbo wa mtu kakimbia.
Mhm.
Lakini inategemea na ule wimbo ambao tumefanya, kitu cha kwanza, na ile neema Mungu ameweka juu yangu.
Yes, yes. Mhm.
So ni kusema kwamba nashika mtu mkono tu kidogo tu, wala si garantia kwamba nikinyosha mkono wangu atafanya nini.
Mhm. Yes.
So ni kunyosha mtu mkono tu na kumsimamisha.
Mhm. Mhm.
So baada ya hapo Mungu anatoa kibali, neema tu inatoka kwa Mungu.
Aha.
So utaratibu, sina manager, lakini ukinikosa kabisa,
Mhm. Yes. Mhm.
si uko hapa?
Mimi niko nitakusaidia.
Si wanakumanya? Unaweza pitia kwa Deno namwambia kwamba nimetafuta Fenny simpati.
Yes.
So sometimes simu tunapokea ni nyingi.
Mhm.
So unaweza piga mara moja mara mbili sema ya kwamba watu hawapokei simu. So njia kunipata tu ni kunitafuta kwa namba yangu, sija change namba, niko na namba moja tu.
Okay. Mhm. Mhm. Yes.
Kinikosa mtafute Dennis atakuelekeza kwangu.
Aha. Okay.
Lakini pia inategemea unataka kufanya collab na wimbo aina gani. Sio nyimbo zote mimi nakubali kufanya collab nazo.
Aha, okay.
Yeah.
Safi kabisa. Basi umesikia kwamba ukikosa Fenny, pitia kwangu, nitakupeleka, nitakuonyesha njia kwamba mlango ndo huu. Na kwa wale ambao unapiga simu labda hampati Fenny, ana mitandao ya kijamii kuna ambako unaweza kumpata. I think huko TikTok.
Niko nimeingia I think 2 weeks ago na naona mafans wangu walikuwa wamenimisi sana.
Uli Aha.
Yeah. Niko hapo.
So Fenny mtafute pale TikTok. Kuna baadhi ya mambo yale ambayo uyapati kwenye YouTube unaweza kumpata pale TikTok. Kwa Facebook unajitambulisha kwa majina yepi?
Ni Fenny Kerubo tu.
Fenny Kerubo.
Yeah.
Tuingie kwenye fan page yako Fenny Kerubo, Instagram, popote pale mpate Fenny Kerubo hapo hapo.
Instagram. Fenny Kerubo. Yeah, Fenny, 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 Fenny.
Ukikosa kwingine huku unaweza ukaangusha message mahali popote pale, anaweza akaipata. Na uwe mtu ambaye si mtu wa kuchoka, kwa sababu kuna wengi ambao wanafuatilia jambo wanachoka na wanaacha. Wanasema kwamba ufalme wa Mungu wale ambao watakaourithi ni wale wenye nguvu. Ikiwa kwamba wewe mwenyewe umemtafuta umemkosa, endelea kutafuta.
Aha.
We normally say kwamba pray until something happens to you. So usiombe kusema kwamba mimi nimeomba leo na kesho sipati. Wewe omba kila siku, amtafute kila siku hadi upate kile kitu ambacho unataka. Kutoka kwa studio na kuaga na kuambia kwamba Mungu akubariki. Tuonane wakati mwingine majaliwa yake Mwenyezi Mungu, na ikiwa kwamba hujajua kwamba tuko na YouTube channel, tufuatilie pale. Nifuatilie kama Prodenis Onyamo, fuatilia Fenny kama Fenny Kerubo kwenye YouTube channel, na pale pale wengi wamesubscribe lakini wanasema kwamba hatupati nyimbo zenu, hatupati content. Nilikuja kuondoa kwamba mtu anatap pale kusubscribe lakini aguzi ile alama ya kengele. Ile ndio notification itakayokuambia kwamba there is a new content ambayo imewekwa. Tutajaribu sana siku ya Jumapili tupate kuwa live pale Mwamogusii TV Nkore Mwamogusii, na labda kwenye YouTube channel ya Fenny Kerubo ama Facebook yote pale. Najua kwamba kutakuwa na watu wengi, utakuwa na TV station nyingi, kutakuwa na radio pale, so hakikisha kwamba umekaa rada hiyo siku. Ikiwa kwamba utatupata maeneo ama masaa ya mchana, basi siku itakayofuata kesho yake ama jioni utaweza kutupata kwenye channel zetu. Kwa sasa nakuaga nakuambia kwamba Mungu aweze kukubariki, na mkutano wetu tunaalika mtu yeyote yule, ikiwa kwamba utapata nafasi, hakikisha kwamba umekuja pale Mawawa ili upate kupata nyimbo nzuri nzuri, pia ukutane na wasanii wale ambao labda umeona kwa TV na hujakuwa na bahati ya kuweza kuona. Fenny, kuna kitu cha kumalizia?
Nasema kwamba nimekukaribisha, umekaribishwa sisi nyumbani. Njoo siku hiyo tukamwabudu, tukamshukuru Mungu pamoja kwa umbali huu.
Yes. Aha.
Asante.
Sasa basi, mpenzi mtazamaji, kwa TV station zetu ambazo ziko Kisii, najua kama Mungu ametujalia kwamba tuko na TV nyingi. Miaka kama miwili nyuma tuko na TV, but for now we have a lot of TVs in Kisiland. So nyote tumewakaribisha. Ikiwa kwamba wewe una YouTube channel, ikiwa kwamba wewe una TV ya kwako, ama kuna ile TV ambazo najua kwamba TV kama tatu nne ambazo ziko Kisii, siku ya Jumapili najua kama ni siku ya burudani, kuja pale kutana na wasanii, kutana na wale watu ambao hujakutana nao. Pia kuna nafasi kwamba unaweza ukafanya interview. Tunataka Kisii yetu iende mbele. So ni mkutano ambao hauko limited. Hiyo Jumapili Usikose, tunasema kwamba ukikosa utachekwa, na ukikosa pia utakosa mengi, kwa sababu it is an event ambayo ijawahi tendeka maeneo ya Kisii. It is the first time, na tujue kwamba second time itakuwa lini. Kwa hivyo make sure kwamba umekuja kwenye mkutano huu na kuambia kwamba you will never never regret. Naitwa Dennis Onyamo, nipate Mwamogusii TV, Enkoro y'Omogusii. Nigo oenderete korigereria Mwamogusii TV, enkoro y'omogusii.